Nguvu ya wazazi wako katika mafanikio yako. Kuna mambo ili uweze kufanikiwa unahitaji baraka za wazazi. Wazazi wako wamebeba baraka zako. Matamko na maneno ya wazazi wako yanaweza kufanya ufanikiwe au ukakuta unapitia laana. Mara nyingi tunaweza tukapuuzia mambo haya, lakini mafanikio yako yana asilimia nyingi yamebebwa na wazazi wako. Kuna asilimia kadhaa matamko ya wazazi wako ndio maisha yako ya leo. Wengi wanapuuza mambo haya, lakini ukweli wa mambo, wazazi wana nguvu kubwa katika mafanikio ya mtu. Wazazi wana nguvu kubwa katika kufanikiwa kwako, na wazazi wanaweza kuwa na nguvu kubwa katika wewe kupitia magumu yako. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 2, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tunaonyeshwa kwamba kuwaheshimu wazazi ni amri yenye ahadi. Ni ahadi gani? Kumbe kuna ahadi ambayo Mungu ametuahidi kupitia kuwaheshimu wazazi, kuishi na wazazi vizuri, kuwakumbuka wazazi, kuwaombea wazazi, kuishi vizuri na wazazi. Kuna ahadi ambayo Mungu ametuwekea. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumbe kwa kuheshimu wazazi, baba yako na mama yako, unaongezewa miaka ya kuishi. Unaweza kusema mimi ni mtu mzima, inawezekana vipi kuheshimu wazazi? Mimi ni mtu mzima, wazazi wangu walishakufa, au mzazi wangu mmoja alishakufa. Pengine mzazi alinitendea mambo mabaya, alinitelekeza, aliniumiza. Ni kweli inawezekana hayo yalikupata. Lakini acha nikwambia kwamba kuna baraka kubwa sana za wewe kuinuliwa kwa maneno ya wazazi wako. Wakati mwingine, wakati wa ukuaji wako, huenda uliwaumiza wazazi. Wazazi wakakutamkia maneno mabaya. Wakasema sijui kama utaweza kupata kitu fulani au sijui kama utafika sehemu fulani. Wewe ukapuuza jambo hilo. Umekuwa mtu mzima, unaona yale ambayo waliyatamka ni kama unayapitia. Kuna maneno ambayo wazazi waliyatamka kwa kipindi ambacho ulikuwa kwenye ukuaji wako, uliwaudhi na kuwakwaza. Wakati wa hasira yao wakatamka maneno mengi juu yako. Wakati wa hasira yao wakazungumza vitu vingi juu yako. Baada ya kukua na umepata neema kumjua Mungu, umesahau kuyatengua maneno yale. Umesahau kuyafuta maneno yale. Kuna viapo kaza wa kaza, wakati mwingine wazazi wanazungumza, na pengine wewe ni mzazi uko na watoto wako. Kuna wakati mtoto anakuumiza, kuna wakati mtoto anakuletea maumivu, unajikuta unazungumza maneno mabaya juu yake. Unasahau kwamba maneno hayo kama hujayatengua yanaweza kuendelea kuishi. Katika imani, mzazi ana nafasi kubwa sana ya matamko yake juu ya mtoto wake, kwa sababu mzazi anahesabika kama Mungu wa pili katika dunia hii, ya kwamba mzazi wako anaweza kutamka baraka na ikakupata, na anaweza kutamka laana na ikakupata. Hivyo ni vizuri kutambua kwamba mafanikio yako yanategemea wazazi wako unaishi nao vipi au uliishi nao vipi. Epuka kufanya ibada za makaburi na wafu ikiwa wazazi wako walikufa, lakini unaweza kuomba mbele za Mungu kama kuna matamko mabaya au kama kuna matamko mazuri yakaweza kuishi katika maisha yako. Mungu ni mkubwa na Mungu ni wa ahadi. Ahadi zake zinadumu milele hata milele. Lakini zaidi ya hayo, baraka za kufanikiwa zinategemeana na wazazi wako umeishi nao vipi, umeteka vipi baraka. Kuna mtu unanisikia, una wazazi wako, wengine mko wazazi wenu wako hai, lakini hamjawakumbuka kuwafanyia jambo ambalo linaweza kugusa maisha yao. Unasahau kwamba kufanikiwa kwako zaidi kunategemea wewe wazazi wako wanafurahi vipi juu ya maisha yako. Wengine mko mjini, maisha yenu ni mazuri, maisha yenu pengine ni ya kawaida, lakini jitahidi kuwakumbuka wazazi. Mzazi wako yuko kijijini au yuko mahali fulani umemwacha, anaishi maisha magumu, anapitia vipindi vigumu. Wewe unaendelea kula maisha na kufurahia ujana wako na vipindi ambavyo Mungu amekupa. Unasahau kwamba kuna baraka nyingi katika wazazi ambao Mungu amekupa. Ili uweze kuishi maisha mengi, maisha marefu, ishi vizuri na wazazi wako. Waombee wazazi wako, watunze wazazi wako, wainue wazazi wako. Maandiko matakatifu yanasema kwamba asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Kuna haja ya kuwakumbuka wazazi. Kuna haja ya kuwakumbuka wazazi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako. Kati ya kitu ambacho tumeambiwa tuheshimu kama tunavyomheshimu Mungu ni wazazi, kwa sababu wazazi ni Mungu wa pili. Tunahitaji kuheshimu kama vile tunavyomheshimu Mungu kwa mujibu wa maandiko. Anasema siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanyikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mafanikio yako Yanategemea namna gani unawaheshimu wazazi wako, namna gani unaishi na wazazi wako. Tafuta mazingira ya kumfanya mzazi wako akutamkie maneno mazuri, mfurahishe, onyesha thamani alivyokutunza. Mko wengine hata mkipewa historia ya maisha yenu mtagundua kwamba mliwaumiza wazazi. Pengine wakati wa kipindi cha mimba yako mzazi wako alipata shida, alinusurika kufa, alipitia mambo mengi magumu, lakini kwa neema ya Mungu umepata uhai, umepata nafasi ya kuweza kuishi. Mkumbuke mzazi wako. Hata kama huna maisha yanayoweza kujitosheleza sana, mkumbuke mzazi wako. Usijisahau. Kuna mtu anasema natamani ningekuwa na baba yangu na mama yangu, ningeweza kuambia maneno fulani, ningeweza kuwapelekea kitu fulani, lakini hawana tena nafasi hiyo. Wengine wakikumbuka wamekuwa yatima, wengine tangu wadogo wazazi wao waliondoka kabla ya wakati mzuri ambao pengine wao walitamani wafurahie, lakini ndio imeshatokea, wazazi hawapo. Wanatamani wazazi warudi, wawaambie maneno mazuri, wawaambie msamaha wa yale ambao watoto walikosea au wa yale ambao uliyakosea, lakini unagundua kwamba haiwezekani. Mungu amekupa wazazi waombee. Mungu amekupa wazazi wainue. Iko baraka kubwa sana katika kuwaheshimu wazazi wako. Iko baraka kubwa sana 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 katika kuwaheshimu wazazi wako. Fanya wazazi wako wafurahi. Fanya wazazi wako wakufurahie. Fanya wazazi wako wafurahie uwepo wako. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. My God. Unaona, kwa kumtukana mama au baba, hukumu yako kufa na ufe. Lakini Mungu ni wa huruma, amekupa neema. Wengine wazazi walikosea ndio, lakini mmewatukana, mmewasemea maneno mabaya. Wazazi walioumiza ndio, lakini acha kusema maneno mabaya. Hata kama kweli umesikia maumivu. Kuna mtu anasikia una maumivu ya kutengwa na baba, kutokusaidiwa na mama, kuumizwa, kutelekezwa, una uchungu ndani ya moyo wako. Uchungu huu mwingine hawezi kuuelewa, lakini nakwambia samehe, kwa sababu bado wamebaki kuwa wazazi. Bado wamebaki kuwa wazazi. Haibadilishi kuwa baba yako kuwa mama yako. Na Waswahili wanasema mzazi hakosei. Waombee wazazi wako. Kuna migogoro inaendelea kwenye familia, waombee. Kuna vitu vinaendelea kwenye familia, omba tu kwa ajili yao. Wainue wazazi wako. Wewe ni baba, wewe ni mama, ombea tu watoto wako. Kuna mambo uliyapitia, utamani watoto wako wapitie, omba, kemea hiyo roho isiendelee kwao. Ombea malango ya familia yako. Ombea malango ya familia yenu. Kuna maumivu mengi uliwasababishia wazazi. Walijikuta wanazungumza maneno mabaya kwa ajili yako. Walijikuta wanatamka maneno ambayo hayafai kwa ajili yako. Uliwasumbua, uliwaletea matatizo mengi. Wakati mwingine kuna uongo mwingi uliufanya ili uweze kujinufaisha mwenyewe. Lakini unasikia sasa umekuwa mtu mzima, jambo linakurudi. Mwambie Mungu akuhurumie. Mwambie Mungu akusamee, Mungu akusaidie. Zaidi sana wainue wazazi wako. Ikiwa wazazi wako wako hai, wakumbuke kwa zawadi, wakumbuke kwa uhitaji wao, wakumbuke kwa mazingira yao, wainue kimaombi. Na hii ndio ahadi ambayo Mungu ametupatia. Na kwa kufanya hivyo unaongezewa miaka ya kuishi. Kwa kufanya hivyo unapata baraka za kiuchumi, unapata baraka za kifedha. Fanya wazazi wako wafurahi, fanya wazazi wako wakubariki. Neno la baraka kutoka kwa mzazi lina nguvu kuliko maneno ambayo ungetamkiwa na watu ambao wewe unawaamini kwamba wanaweza kukubariki. Neno la baraka kutoka kwa mzazi, mzazi akisema kafanyikiwe, kainuliwe. Mzazi akisema kwamba sijui wewe umesababisha mambo haya, wewe umefanya hivi na vile, epuka mzazi kutamkia maneno hayo. Tengeneza mazingira mzazi wako kutamkia maneno mazuri. Tengeneza mazingira mzazi wako kutamkia maneno mazuri. Kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 25. Anasema, na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Maradi ya masakata. Afurahi mzazi wako aliyekuzaa. Afurahi baba yako na mama yako, mfurahishe. Hii neema haijirudii. Kuna watu wanatamani wapate neema hii. Kuna watu wanatamani wapate mtu wa kumwambia siri zao, magumu yao, changamoto zao, wanajikuta hawana. Wanasema ningerudisha miaka nyuma, ningemwambia baba yangu, ningemwambia mama yangu, lakini haijawezekana. Mungu amekupa neema, wazazi waombe. Omba kwa ajili yao. Omba yale maneno ambayo wazazi walitamka juu yako yaendelee kuishi katika maisha yako. Usijisahau.
Usipuuze neno hili ukaona kwamba alistahili katika maisha yako. Ni Mungu anasema na wewe. Ni Roho wa Mungu amekukutanisha na ujumbe huu. Ni Roho wa Mungu amekusukuma uendelee kusikiliza ujumbe huu. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka toba yako. Mungu anataka matengenezo yako. Mungu anataka uwakumbuke wazazi wako. Mungu akusaidie. Nataka niombe na wewe sasa. Tuingie wote kwenye maombi. Inua mkono wako juu, funika macho yako. Bwana Mungu, tunaomba msamaha. Tumegundua kwamba kuna mafanikio makubwa katika kuheshimu wazazi na wazazi kufurahi kwa ajili yetu. Ziko ahadi nyingi za baraka ambazo umetuahidia. Pengine huyu ni mzazi na yeye alikuwa ni mtoto. Mwingine Bwana ana maumivu ya kuwapoteza wazazi wake au mzazi wake. Baba, mfinyange, mtie nguvu. Yako maneno ya baraka ambayo wazazi walitamka juu yake yakamkute. Mwingine ana uchungu, alionewa na wazazi, alizungumziwa maneno mabaya, mwingine alikataliwa, mwingine alipitia changamoto hii na ile. Baba, mkumbuke, mtetee mtu huyu, mpe faraja, msaidie Bwana, muondolee uchungu huo, mpe moyo wa kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Wengine wapo kwenye familia zenye magomvi, zenye migogoro. Baba, ingilia kati na kemea hiyo pepo ya giza iliyokaa kwenye familia, roho za kuoneana, roho za kukataliwa, roho za kutengwa, toka kwa jina la Yesu. Na ikemea hiyo laana, na kemea hiyo mikosi katika jina kuu la Yesu Kristo. Uko mwingine wazazi wako uliwaumiza kwa mambo mbalimbali, wakatamka maneno mabaya juu yako, wakakusemea ubaya kwa sababu ya hasira. Enda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nitakase. Naenda kutengua kila maneno kwa sadaka damu ya Yesu. Kila nilichowahi kutamkiwa na wazazi ambacho kinasimama mpaka leo, Baba ninakiondoa. Baba, naondoa kila matamko, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu. Nakataa yale matamko yote mabaya, nayakemea kwa jina la Yesu ambayo yanaishi leo, napitia leo, napitia changamoto na magumu kwa sababu ya maneno ya wazazi. Baba, ninakusihi, yafute, futa hicho kinywa, futa vile viapo, futa yale mazungumzo katika jina la Yesu Kristo. Kila agano lililosimama kwa ajili ya wazazi, ninaomba Bwana ukaliondoe. Zaidi sana Bwana, yale maneno mazuri ambayo mzazi wangu alinitamkia, zile baraka zikaambatane pamoja nami. Baba, ninakusihi mkumbuke mtu huyu. Mwingine amefungwa ufahamu wake, mwingine amefungwa na mwanamke, amefungwa na mwanaume, hakumbuki kwao, hakumbuki majukumu ya kwao, hakumbuki familia yao. Baba, muondolee hilo pepo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kujisahau naikemea, hiyo roho ya giza naikemea katika jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya mawazo mabaya, roho ya kujikatia tamaa, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka upepo mchafu, ondoka kila maneno ya uchafu, ondoka kila laana kwa jina la Yesu. Wengine laana ya wazazi inawasumbua, hiyo laana naifuta kwa jina la Yesu. Hiyo laana naiondoa kwa jina la Yesu. Hiyo laana naifuta, ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu. Mwingine roho za kurithi zinamsumbua. Kuna mambo alipitia mama yako na wewe unayapitia. Kuna mambo alipitia baba yako na wewe unayapitia. Hiyo connection ambayo ni mbaya naifuta. Toeka we connection, toeka we hila, toeka we mikosi, toeka we baraa, toeka we maumivu katika jina la Yesu. Na kutenga na hizo madhabahu, na kutenga na hizo roho za giza katika jina la Yesu. Natamka baraka zikufuate popote uendapo, ukabarikiwe. Wazazi wako maneno yao yakakupata yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mabaya na yazika katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu akupe amani na wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutie nguvu. Yako mambo mengi ambayo umesikia kuguswa, umesikia Mungu anasema na maisha yako. Usipuuze. Rudia tena maombi haya, yafanyie kazi ambayo yanafaa kufanywa kazi. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki, amekugusa na amekuhudumia. Unatamani uende kupokea vipindi vya kiroho navyovitoa kila siku? Ingia YouTube channel, andika Maombi ni Dawa. Subscribe mahali pale ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia TikTok andika Maombi ni Dawa. Nilibadilisha akaunti, niko na akaunti nyingine ya TikTok. Ingia TikTok, andika Maombi ni Dawa au andika Pastor Godwin Ndelwa, ni search pale. Alafu kanifollow. Akaunti utaona ni mpya, ile ya kwanza iliyokuwa na followers wengi ilileta shida. Kwa hiyo tuko na akaunti mpya, nenda mahali pale ukanifollow. Na wewe ambao unasikia amani kujiambatanisha na neno hili, maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa sadaka yako kwa namba hizo zinaonekana kwa skrini yako. Majina atatoka Godwin Ndelwa.